Kipepsi cha mponza Aucho afungiwa. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika kikao chake cha Novemba 14 imetoa maamuzi mbalimbali kutokana na mwenendo na matukio ndani ya ligi. Kwenye adhabu hizo, mchezo wa Kariakoo Derby uliochezwa Novemba 5 mwaka 2023 na ubao ukasoma Simba 1 Yanga 5 umepita na wengi kwenye rungu la adhabu hizo. Miongoni mwa adhabu hizo ni pamoja na faini ya milioni 5 kwa klabu ya Yanga kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi Novemba 5. Pia katika mchezo huo Simba imetozwa milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia. Kibu Denis aliyefunga bao katika mchezo dhidi ya Yanga ametozwa faini ya 500,000 kwa kosa la kushangilia mbele ya jukwaa la mashabiki wa Yanga kwa kuonyesha ishara ya kuwafunga. Mbali na Kibu, Henock Inonga kutozwa faini ya 500,000 kwa kosa la kushangilia bao mbele ya maofisa wa benchi la ufundi la Yanga, sana kocha msaidizi wa Yanga kwa kosa la kuwatolea lugha matusi maofisa wa benchi la ufundi la Simba. Kipa Diarra naye katozwa faini ya 500,000 kwa kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Taarifa hiyo ilieleza kuwa kiungo wa Yanga Ali Aucho amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko Ibrahimu Ajibu wa Coastal Union. Emmanuel Mwandembwa, mwamuzi wa mchezo wa Coastal Union 0 Yanga 1, amefungiwa miezi 6 kufanya kazi za uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17.